Mtazamaji wa channel ya Bio Media, habari za wakati huu, natumaini njema sana kwa upande wako, lakini pia kwa upande wa mhabarishaji official Rose D, mimi niko vyema sana mtazamaji. Karibu tena, ikiwa ni siku nyingine tena, na ikiwa ndo kwanza unatutazama hii leo, nikwambie karibu sana, karibu tena. Ni sehemu pekee ambayo utapata habari mbalimbali, michezo na burudani, habari za udaku, habari za kijamii, siasa. Yote hayo unajipatia kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bio Media. Unakumbushwa pia kusubscribe, kushare, kulike, kucomment, itakuwa inabamba ile kinoma noma. Guess what? Leo tunamwangazia mwanadada Mange Kimambi anamvaa Baba Levo mara tu baada ya kudondosha machozi na kumlaumu mke wake kisa mwanaye kuteswa na dada wa kazi. Bana, Baba Levo amemwaga machozi. Hii imekuwa tu ni mara baada ya mtoto wake kufanyiwa kitendo kibaya na dada wa kazi, atoa onyo kwa wazazi. Mambo yamekaaje? Unatufuatilia mpaka tamati. Huyu ni mwanasiasa lakini pia ni msanii wa muziki na pia ni mtangazaji maarufu ambaye anafahamika kwa jina la Baba Levo. Anawaacha mashabiki na wafuasi wake wakiwa na masikitiko makubwa sana mara tu baada ya kuonyesha kile ambacho alikiita unyanyasaji dhidi ya mtoto wake Platinum ambaye alidai kufanyiwa na dada wa kazi nyumbani kwake huko. Lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, baada Baba Levo aliweza kupakia video yenye maudhui mazito ya tukio hilo, akieleza hisia zake kwa uchungu. Anaandika kwanza vimoji vya kulia, akaandika: mwanangu Platinum, kila siku huwa namwambia mke wangu Mama Ruby, please kaa na watoto wako, acha nikahangaike mimi, lakini huwa inaonekana kama anamtengenezea kuwa tegemezi. Lakini hii video imemliza pia Mama Ruby. Jamani, video hiyo iliweza kugusa hisia za watu wengi, ambapo baadhi ya mashabiki walimpa pole, wengine pia wakimpongeza kwa umakini na usalama wa familia yake, lakini wengine walihoji suala la faragha, wakieleza lawama kwa kuwepo kwa kamera chumbani kwa dada. Baadhi ya maoni yaliyotawala kwenye posti hiyo ya Baba Levo ilikuwa kama ifuatavyo. Comment ya mwisho ilikuwa inasomeka, da, inasikitisha sana, akaweka na vimoji vya kulia. Lakini pia kuna comment ambayo ilisomeka, kwa hiyo Baba Levo unaweka kamera mpaka chumbani, sio sawa kabisa. Lakini pia comment nyingine ambayo ilitikisa ilisomeka, sidhani kama binti ana roho mbaya, labda alikosa uvumilivu na uchovu wa kazi pia. Lakini pia kuna comment nyingine ambayo inatikisa pia, anaandika malezi ni taaluma, sio kila mtu anaweza kulea mtoto mwenye nguvu nyingi. Lakini pia comment ya mwisho pia ambayo ilitikisa inasomeka, msamehe tu, lakini kamera chumbani da, sio sahihi. Wakati mjadala huu ukiendelea, baadhi ya wazazi wameweza kupongeza hatua hiyo kama njia ya kuhakikisha watoto wanakuwa salama hasa nyumbani. Wengine walishauri. Lakini pia komenti nyingine ambako ilikuwa ni kama ushauri, watoto wenye nguvu kama Platinum wanahitaji michezo au shughuli za ziada kuwasaidia kuhimili nguvu zao. Ingawa Baba Levo sasa hajatoa tamko rasmi kuhusu hatua atakazochukua dhidi ya dada huyo wa kazi, ujumbe wake umetajwa kuwa onyo kwa wazazi wengi ambao huacha malezi ya watoto wao kwa wahudumu wa ndani bila uangalizi wa karibu, kwa maana ya kwamba dada zetu hao ambao ni wasaidizi. So ukweli ni kwamba suala hili limeibua mjadala mpana sana mitandaoni kuhusu ulinzi wa watoto, maadili ya kazi na wasaidizi wa majumbani na mipaka pia ya faragha nyumbani. Lakini pia hii ni sauti ya tahadhari kwa jamii nzima. Lakini sasa mara tu baada ya Baba Levo kutoa malalamiko hasa kwa mke wake, mama watoto wake, Mama Ruby, kwa yeye ndo chanzo cha kuteswa kwa mwanae na huyo dada wa kazi, na maneno yakaonekana kwa mingi mitandaoni toka siku ya jana till today. Bana, taarifa hii ilimuibua pia dada wa Mange, mwanaharakati wa mitandao ya kijamii. So kupitia Mange Kimambi hapo, Mange anaonekana kumchana makavu Baba Levo kwa kudai kuwa Baba Levo ametengeneza hilo tukio ili kuwafanya Watanzania kufuatilia tukio lake na kuachana na masuala ya kutekwa kwa Humphrey Polepole. Bana, Mange amesema kuwa ni mwongo, katengeneza tukio. Lakini pia Mange aliweza kuwapongeza Watanzania kwa sasa kwamba wapo bize na taifa lao, si mambo ya kiki kama ambavyo wanafanya tena kiki za kipuzi katika kipindi hiki kigumu ambacho taifa zima kwa jumla tunapitia, I mean, sorry. Bana, maoni yako ni yapi juu ya hili mfuatiliaji wa Biomedia? Unadhani ni kweli Baba Levo ili tukio kalitengeneza ili kuzima zile harakati za kutekwa kwa Humphrey Polepole ambaye aliwahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba? Ni kweli? Utaandika comment yako kunako comment section, ama ni kweli tukio hili limetoa funzo kubwa kwa Tanzania, familia, malezi na faragha pia za wasaidizi wetu majumbani? Moja kwa moja comment yako itasomeka next video kwa zuri kabisa. Hope umeweza kuenjoy. Till next time, call me official Rosdy. Bye bye.